Naam, karibuni sana, karibuni sana kuendelea kusikiza Baraka1 TV. Natumai ni wakati mzuri ambako tumeungana wote kwa pamoja, na kuna baadhi ya vitu ambavyo itabidi tuvizungumzie. Tutagusia kuhusiana na hili swala la Jenerali Maishe Simba Nkutu, na nafikiri hili swala mimi mwenyewe nililizungumza jana. Niliwaambia jana ambacho tunatakiwa kuiga mifano ya watu wengine. Tufanye mifano kwa watu wengine, ila kuna ndugu yetu mmoja alinipigia simu kutoka Bukavu, ananiambia bwana, wewe unaambia watu wafanye wajirevolte contre M23, uone kama ni hatari sana, watu watakufa, sijui tutumie njia gani? Bwana, unaona, nikwambie ndugu yangu, mzee wangu, kitu kimoja, kutegemea serikali ya Kinshasa, serikali ya Kinshasa umweke tukue hatuko sawa mkichwa, paske tushaona tushajua kwamba serikali ya Kinshasa, Gisa alisema kamanda Simba Nkutu kwamba base arriere ya M23 iko Kinshasa. Kule wiko na watu ambao wako wanatumika nao kazi, wako mu Assemblée Nationale, wako mu ministeri, wako mu maison civile ya rais, wako mu maison militaire, donc wako fasi zote. Sasa ni jukumu la mtu, watu, sisi wenyewe kusema pana, vitu kama hivi hatutakubali vitokee. Kwa hiyo tutapambana kadiri tunavyoweza. Ushaelewa? Aya, leo hii hapa hivi M23 biko naanza banataka anza kuwa na kata maneno. Sawa? Yeah, banaanza kuwa nakata maneno, yani kuanza kuwa nasambisha madosi, banatia sheria yabo, justice yabo, baniétablir bana Goma. Sawa. Leo M23 bashaweka ministre wabo wa enseignement. Biko naenda banajipanga, balifukuza watu wote Luhihi. Banaingia mkataba na Bashinwa. Ushaelewa? Nafasi zingine hivyo hivyo biko naenda banatoa banatia, banatoa banatia. Sasa iko na maana gani? Aya, signature ya kuachia ba prisonnier ilifanyika. Balibere ba prisonnier ba M23 barudie kwabo. Mwangachuchu batamwachia. Ushaelewa? Kwa hiyo kama hatuko tunaangalia mbali sana, bwana, hii nchi itatushinda. Itatushinda kwa nini? Tutakuja kuirécupérer baadaye sana, lakini kwa sasa hivi kwanza kama si hatusimami tutashindwa. Unaona? Ndio maana Uvira iko kitovu cha resistance. Watu wote kama hamkuiga mfano wa Uvira, bana, mtaendelea kuteseka hivyo hivyo. Sisi hapa kisi tunafanya swala likishakuya, hatuko clair nalo, tunaandamana. Tunaandamana kabisa, tunasema hatutaki, hatutaki. Tunajua watu wanapokufa ndio ondoleo la dhambi ni sadaka, damu ndiyo inatoaga dhambi. Kumbuka Mungu alimwambia nani? Ibrahim ampatie mwanae wa pekee, amtolee sadaka. Akaenda Ibrahim yuko tayari kumchinja mtoto wake. Mungu akamwambia hapana, nimeona una imani kubwa, uko tayari kufanya hivi. Angalia mwana kondoo pembeni yako. Ushaelewa? Sasa wewe uko unafichika mtoto wako aseme usiende kwa maandamano, baki uko unalala. Sasa nani matakulibere? Mimi peke niko na sensibiliser watu Uvira hapa. Oh, journaliste, achana na journaliste tia pembeni. Zingo journaliste juu tuko na amani hapa. Wewe utakuwa journaliste kwa M23. Aya, wa Bukavu hakuna ba journaliste kule. Bio unafanya nini? Goma abiko. Mbona unafanya nini? Ukraine abiko. Ushasikia nani mamedia za Ukraine? Lakini sikiza za Urusi, za Ufaransa. Jua ni juu iko na amani. Uko journaliste juu uko na amani. Juu uko mzima. Ushaelewa? Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe tujichunguze, tujiimarishe, tujipiganie. Haiko kila decision ya Kinshasa ndio sio itakuwa tu ni ndio. Ndio, ndio, hapana. Tuko watu. Mnatuletea huyo sio huko hatumtaki. Wewe ulisikia gazeti ya historia yake.
Afande shetani wa zamani, si ndio huyu bwana Gasita? Afande shetani ndio huyo. Unafikiri mauaji gapi yenye alifanya? Aliua watu wangapi? Mimi nashangaa kwa nini serikali yetu iko malade hivi. Mtu mwalifika Katogota anaambia watu waseme ewane msitafutie M23 mbali. Mwache kupigana mjiunge na M23. Sawa? Si hivi mko mnatona hapa ndio M23 iko yeye Gasita, iko nani huyu Yave, General Yave commandant region, alikuwa iko nani Katozo. Bote ba 3. Mwao ba 3 bawili ndo biko mprizo, Katozo na Yave. Yeye Gasita banamwacha. Kwa hiyo tujifunze jinsi tutakuwa tunasimama kupambania nchi yetu. M23 haitatusaidiaga kitu. Bandugu yangu, bandugu yangu, bandugu yangu, Goma, Bukavu na sehemu zingine. M23 haitawekaga gouvernement yenye itatusaidia sie. Kumbuka bitakuwa vile vile vya mzee Laurent Desire Kabila. Biko na siporo ya Rwanda. Rwanda ndio iko na dirige. Hapa ni ba pantin, ni babumbavu wa moyo hivi, mapiozi moyo hivi. Hapana kitu pale. Oho, tusije kulia baadaye. Gisi vitu vingali show show hivi. Ndio sasa kuamka saizi. Mwache kutegemea Kinshasa. Mwache kutegemea ukombozi kutoka Kinshasa. General aliingia mawazo yangu. Hebu tumsikize general hapo. Kisha basema oh, Baraka1 TV, Baraka1 TV. No, no, tunaongea vitu vyenye biko na revelation ya nguvu. Mtu unasikia unaambiwa na unasema kweli. Ili swala tukilishughulikia litaenda sawa. Mambo iko simple sana, iko simple sana. Bukavu sie bote tukutana nani ku Place de l'Indépendance. Wa wapi wa wapi sie wote pale, haya twende kuna nini? Tuandamane watu nani batoke. Simple. Lakini mko mnakaa tu, mkuye mtugomboe, mkuye mtugomboe. Nikale pale.
Jambo jambo wa ndugu yetu wa Kongomani, tunawasalimu sana mahali kote mnapatikana, zaidi ndani ya Sud Kivu na Nord Kivu. Tunawasalimu sana na tunashukuru Mungu kuona tungali wazima. Pia tunashukuru Mungu kuona anaendelea kutusaidia kwa hii kazi tuko tunafanya ya kupigania nchi yetu ya Kongo. Tunasema Mungu asifiwe, sababu hangekuwa Mungu kama kwa leo hatuko tena ndani ya nchi yetu ya Kongo. Ujumbe ni kusema hivi, tunashukuru wandugu yetu wa Uvira kwa kuona mbali sana na kwa kukuwa na msimamo mkali. Mungu awasaidie sana pale Uvira kwa kazi mko mnafanya, sababu ni kazi kubwa sana. Kupiga vita ni kuona vya mbele, hapana kupiga tu risasi na hakuna uchunguzi. Hata unaweza piga risasi kama hakuna uchunguzi, ile risasi haitafaulu na haitafanya kitu. Tunashukuru kwa kukatala uongozi mubaya, wala kwa kukatala sura yenye haifananane na sura yetu sisi Wakongomani, sababu tumekwisha ona na tumekwisha jua kama hizi masura zenye hazitufanane zenye walikia tuchanga pamoja nazo ndio zinatusumbua ndani ya nchi yetu. Na wakati wao wenyewe walioneshana kama wao ni waadui wa Wakongomani, ni waadui wa Kongo, na she tunakubali waendelee kuwa waadui. Hakuna siku tena tutabaita bandugu yetu wala tubaite barafiki, banakuwa baadui ya adui yetu sisi Wakongomani. Sababu mkiona byenye balifanya Goma, byenye banafanya Nord Kivu kuwa Wakongomani bila probleme, kwa kweli mtu mwenye anaweza kuwa tena convaincu juu yabo, manake naye ni adui wa Kongo na ni mtu mwenye haone mbali sana. Tunaomba bengine nao bafananishe benzetu ba Uvira, sisi benye kuwa Walungu vraiment tufananishe, benye kuwa Mwenga bafananishe, benye kuwa Goma bafananishe, benye kuwa kila fasi zozote bafananishe hii yenye benzetu bako wanafanya Uvira, sababu benzetu ba Uvira wangekuwa na roho ya boga wala wangekuwa na mambo ya kunyamaza nyamaza kama Uvira ilishaanguka.
na sisi tuwafanane, tusitike vitu vyenye haviwezekani na vyenye havifanani na vyenye tuko tunafanya, sababu inaonekana kwa kweli adui wa hii Kongo base arrière yake ni Kinshasa, na kama hatuchunguze mzuri, tukikuwa tunaitika kila kitu yoyote yenye natoka Kinshasa aseme ndio ni ya mzuri, maana yake ni kusema vyenye tutafanya havitawezekana, sababu tunajua kama mtu mwenye tuko naye pale Kinshasa ni rais peke yake, chef de l'État Tshisekedi Tshilombo. Ule njo mtu mwenye tunajua kama njo mwenye anakubali kukufa juu ya hii nchi ya Kongo, na sisi watoto wa Kongo wazalendo tuko nyuma yake, yote atafanya na shie tutaifata, sababu tunajua kama maadui zake ni za mingi pale Kinshasa, na bia mingi bako banafanya habamwambie, na shie benye tuko kutere, tukikuwa tunakubali kile kitu natoka Kinshasa bila kudéclarer, tutamchukia kubure kusema yeye anavifanya, japo hiyo ni bitu yenye ilipangiwa yeye hajue. Tujikazi sana, sababu si wenye tuko kutere shenjo macho yake byenye tunaona byenye vinafanana na byenye tuko tunafanya, maana yake ndio byenye alifanya, na byenye tunaona havifanane byenye tuko tunafanya, maana yake yeye hakuvifanya. Ilifo tunavikatala katakata na tufanye kabisa fujo, maandamano ikuwe kungambo ya population na kungambo ya jeshi, kusudi naye afikirie mukubijua pale kwenye iko, sababu wakati makelele itatoka kutere Kinshasa, benye bako kule watasikia, naye atafikiria mkusikia, na anajua kwa kweli kama kumbi ku Sud Kivu wala ku Nord Kivu wala kule Est kuko vyenye vinafanyika kule vyenye haviwezekani na vyenye misijua, atafatililia naye na atatusaidia. Tuko tayari kupigana juu ya nchi yetu mpaka wa mwisho. Siko sire kama na kisi dunia ilianzaka na kisi itaishaka. Hakuna siku mwenye Rwanda tutosha mwa hii Kongo. Tunakatala, tunakatala katakata. Na Kabila asibadanganye, asibadanganye, sababu inaonekana kama ni mjinga kuona ku miaka 18 aliongozaka nchi hakufanyaka kitu. Leo anakamata bunduki ndio anasema kama leo ndio anaanza fanya kitu yenye hakufanyaka ku miaka 18 alikuwa anaongoza nchi. Tunakatala, tuko tayari kumupiga, na tunajua kama kuko vitu viwili vyenye Mungu anamtayarishia. Kama hakufe mwa hii vita, atabakia mwangaishi na atabakia maskini vile vile alikuwaka maskini, sababu tunajua vipande vishuke, atakimbia na atakosa fasi ya kukimbilia, na wakati atakosa fasi ya kukimbilia atafungwa, anaingia msantrali, anabakia miaka na milele, mpaka ile mali yote yenye aliporaka nchi ya Kongo, ile mali yetu yenye alituporaka mpaka senti ya mwisho irudilie Wakongomani. Batoto ya Uvira tunasema oye, courage, courage, courage. Mi mwenye kusema hivi ni Général Maeshe Kaasha Simba wa Nkutu, coordinateur ya coalition ya Axe Shabunda Walungu. Tuko pamoja na nyie na tujikaze, tucollabore sana, sababu mzalendo ni umoja, mtoto wa Kongo ni umoja. Kila yote yenye takuwa inafanyika Uvira na ifanyike Walungu, na ifanyike Kalehe, na ifanyike Goma, na ifanyike Mwenga, na ifanyike fasi zingine. Mission yetu ni moja, objectif yetu ni moja, ni kugomboa nchi yetu. Mambo ya kikabila tuisahabu kwanza, tuitie pembeni, tupiganie kwanza nchi yetu. FARDC tunajua kama kuko FARDC yenye iko pour nchi yetu. Kile FARDC yenye tutakuwa tunaona iko pour nchi yetu, na she tuko pamoja nayo, na FARDC yenye tutakuwa tunaona iko contre nchi yetu, na she tutakuwa contre yayo. Na kwenye vita itatokeaka contre FARDC na wazalendo wengine, wazalendo shauri mimi nawapatie, mujikaze, murenforce benzenyu. Kama Uvira ndio itatokeaka, tutatokaka Walungu tunaenda renforcer benzetu Uvira, na kama Walungu ndio itatokeaka Uvira, mujikaze murenforce Walungu, na kama Kalehe njo itatokeaka Walungu, ujikaze urenforce Kalehe mpaka tufike kuwa mwisho, tukubali kama tunagomboa nchi yetu ya Kongo, sababu hatutakimbia na tutakimbia na kuna kwenye tutakimbilia. Wakati rais wetu angali mzima, Tshisekedi Tshilombo angali mzima, Mungu angali anamsaidia, iko anapumua, na shie tuko nyuma yake.
Na tuko na matumaini maombi yenye tuko tunamuombea hata kuwa kitu. Mungu anamtia kwa mikono yake ya baraka, anamchunga usiku kama vile mchana, kama vile alitupatiaka hii nchi yetu ya Kongo na kaipanga jina akisema ni hii nchi ni Kongo na ni Kongo ya Bakongomani. Hakuisemaka ni nchi ya Banyarwanda, hakuisemaka ni nchi ya Baganda, hakuisemaka ni nchi ya Bazungu, alisemaka ni nchi ya Bakongomani. Na wakati Mungu alisemaka ni nchi ya Bakongomani, na itaendelea kuwa nchi ya Bakongomani. Ujumbe tuko tunapatia Bakongomani, batoto ya Kongo, muone mbali sana, muone mbali sana, mujue kama aba batu banakia tunyang'anya, lakini habakie tuwekea na habakie tufanyizia kitu. Mukumbuke batu benye balishaua Goma, mukumbuke batu balishaua Bukavu, mukumbuke batu balishaua Walungu. Kila kote kwenye bako wanaenda atake sababu habana nguvu. Sasa tuko tunabapiga banarudia mu population. Juzi tulibapiga Kanyola. Mukumbuke kisi baliacha banafanya massacre Kanyola, wanachinja population na bako wanadanganya batu aseme abo njo banakia gomboa Bakongomani. Batoto ya Kongo, mujiunge ku bandugu yenyu bazalendo pahali kote banapatikana. Mwache kwanza kuwa distrait na vitu vya bure. Tuwache kwanza byenye mamivuma zote tulikuwa mu kwanza, kila mtu ajiunge kundugu yake kwenye anapatikana. Wajene ya Walungu mujiunge kwa wazalendo ya Walungu. Wajene wa Mwenga mujiunge kwa wazalendo wa Mwenga. Wajene wa Uvira mujiunge kwa wazalendo ya Uvira. Wajene wa Kalehe mujiunge kwa wazalendo wa Kalehe. Na mafasi zote kwenye mzalendo anapatikana. Sisi Wakongomani shote kwanza tuungane mkono. Mjue kwanza umoja ni nguvu. Tutakia jua vingine wala kwanza tulishatosha huyu mjinga. Sababu adui tulishamupima na tulishaona kama hana nguvu na hatuyapigana naye. She tungali tunamuonesha kama hatupende mpango yabo yenye balikuwa nayo, tunamfungia njia. Lakini wakati rais wetu atatupatia order ya kusema tumupige, ye peke ataona kisi tutamupiga selection Uvira batamupiga le même jour, Walungu wanamupiga Kalehe, wanamupiga Goma, wanamupiga fasi zote kwenye anapatikana. Hata pataka hata renfort hata siku moya. Na muji kwenye wanakamata kote kutaangukaka le même jour. Ni vita yenye hatutapiganaka siku mbili, tutaipigaka siku moja. Na bale bote benye bako wanajidanganya kusema kama M23 ni banakamata banakuwa ndio jeshi banatumainia, bale bote tutabaconsidérer sawa vile ba Rwanda, tutabaconsidérer sawa vile ba adui, na tutakia bapitisha njia moya na adui. Na kule kwenye batendaka Rwanda habatakuwa nafasi, Uganda na habatakuwa nafasi, na kukongo habatarudiliaka tena. Asante sana. Hii ni ujumbe nilipenda nipane kwa Wakongomani, sababu bengine bako wanadanganyika. Hapa ni General Maeshe Kaasha Simba wa Nkutu, coordinateur wa Axe Shabunda Walungu Bukavu. Asante.